Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Sasa hiyo ndio kazi mlinipatia. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Na nafanya na bidii sana. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, si wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Ama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. That is what is important to us as a people, to the people of Kakamega, to the people of Western and to the people of Kenya. Mnasema tutashirikiana pamoja jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi nione kwa mkono. Basi sasa huyu nabii, na sijui nabii ni prophet ya kweli ama ni prophet ya gani tena. Sasa huyu nabii aliniambia watu wa Friends, si ndio? Waliitana wakati mwingine, katuma speaker, mko na maneno yenu hapa, mnataka kununua basi, si ndio? Nikatumana, speaker akafanya na wale wengine. Sasa ikapatikana pesa milioni 6 na kitu, basi ni milioni 10 na kitu. Sasa huyu Nabwera tena akarudi kwangu, akasema sasa ile basi tulifanya namna hii namna hii, haikujaa, imebaki milioni 4.5, si utu pangieko. Sasa nikauliza yeye, si wewe si unaniumiza? Akaniambia hapana, najua shemeti lazima anafanya tu kila siku. So nimeenda nimelipa hiyo pesa, basi ndio hii, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameniambia nikuje nifanye harambee tena. Nikamwambia sasa nitakuja kufanya harambee tena ama wacha tu nilipe hii basi ndio mambo iishe ndio tumalizane.